Jahazi TV.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, tupo katika mtaa wa kwa Alinatu hapa mjini Zanzibar, mkabala na Kariakoo. Ni wanafunzi hawa kutoka Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Kama mlivyoona wanavyosoma, ni chuo ambacho ni kimeanzishwa na mwalimu ambaye anaitwa Bi Mwalimu. Ni chuo cha Bi Mwalimu kutoka hapa kwa Alinatu mjini Zanzibar. Wanafunzi wa madrasa hii wanajifunza masomo mbalimbali ikiwemo English, hadithi, fiqhi, sira, tajwidi, tahfidh Qur'ani pamoja na kasida. Lakini tutasikiliza hapo si ambavyo walimu wao walivyowaandaa vizuri hawa wanafunzi kupitia hapa chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia kwa Alinatu Zanzibar. Mtazamaji wa Jahazi Online TV, tupo na mwanafunzi hapa ambaye atatusomea hadithi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu naitwa Nabil Sabri Yusuf kutoka katika chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia kilichokuwepo kwa Alinatu Zanzibar. Nimesimama hapa kuwasomea hadithi.
Soma.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake. Iyakum wadhanna, tahadharini adhana, fa inna dhanna, kwani dhana hiyo akbarul hadith, ndio mazungumzo ya uongo sana. Rawahu Buhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Bukhari na Muslim.
Haya, asante sana. Mwingine?
Twende.
Kwa majina naitwa Alia Saidi Salum, natokea chuo cha Bihadia.
Tusomee.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, aberidu taama, kipozeni chakula, fa inna hara, kwani hakika chakula kimoto, la barakata fi, akina baraka ndani yake. Rawahu Baihaqi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi.
Tumemwona mwanafunzi ambaye ametusomea hadithi inayotufunza tukila chakula tuwe tumekipuliza, tukiwe kimepoa, tusile chakula kikiwa kimoto na kiwe kimepoa kabisa. Nani mwanafunzi mwingine?
Kwa majina naitwa Mariam Musa Isa, natokea chuo cha Bihadia. Naanza kusoma hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, aswalu sadaqa, sadaka iliyo bora, ayataallama almar'u almuslimu ilma, ni Muislamu kujifunza elimu, summa yuallimu akahu, kisha akamfunza ndugu yake. Rawahu Ibnu Majah. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Ibnu Majah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni wanafunzi hawa kutoka Almadrasatul Hadia. Amekuja na hadithi ambayo inatufunza unapopata elimu basi umfundishe pamoja na ndugu yako.
Kwa jina naitwa Swaiba Ali Amiri, Nimesimama hapa kusomeni hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na zimshukie juu yake. Ayatul munafiki salasa, alama za mtu mnafiki ni tatu. Za handasa kasaba, anapozungumza usema uongo. Za ada halafa, na anapotoa ahadi hatimiza. Wa iza tumina hana, na anapoaminiwa hufanya hiana. Rawahu Baihaqi. Hadithi hii imepokelewa na Imamu Baihaqi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ni mwanafunzi huyo ambaye ametusomea hadithi yenye mafunzo matatu. Unatakiwa unapotoa ahadi basi kwanza uitimize, lakini unapozungumza pia uzungumze kwa ukweli, na unapo nyingine nini? Haya, na unapoaminiwa basi usifanye hiana. Ni mwanafunzi kutoka Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Mtazamaji wa Jahazi TV, tupo bado katika Almadrasatul Hadiyatul Islamia, na sasa tupo katika banda jingine ambalo wanafunzi wa banda hili wameandalia vitu mbalimbali ikiwemo Qur'ani na hadithi, sira na fikhi. Na mtoto mzuri, unaitwa nani? Jitambulishe.
Naitwa Mudrik Abdi Mustafa, natokea chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Nimesimama hapa kwa kusoma Qur'ani ya ufunguzi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al-insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Sadaqallahul azim.
Naam, sadaqallahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Ni mtoto mdogo huyo ambaye ametusomea Qur'ani, ni mwanafunzi kutoka chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Tumsikilize mwanafunzi mwingine na yeye ametuandalia kitu gani. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Kwa jina naitwa Lukman Adam Ali. Arkanul Islam, nguzo za Islam. Kam arkanul Islam, ni ngapi nguzo za Islam? Arkanul Islamu khamsa, nguzo za Islamu ni tano. Al-awwalu, ya kwanza, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah. Wa iqami sala, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wa tasuma Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa tahijja albait, na kwenda kuzuru nyumba tukufu. Wa hadha assalamu alaykum wa hadha assalamu alaykum wal afwa minkum.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, tupo katika ofisi ya mwalimu mkuu katika chuo cha Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Tukamsikilize ustazi na yeye anayo ya kuyasema mengi mengi mengi.
Karibuni sana Almadrasatu Hadiyatul Islamia. Madrasa hii imeanzishwa mwaka 1994 na ambayo wakati huo mwalimu mkuu alikuwa ni marehemu Bi Hadia Msaba Salim. Alianza na wanafunzi watano. Na tukaenda zetu insha Allah mpaka tarehe 15 mwezi wa pili 2000 tukapata usajili wa mwanzo kutoka katika ofisi ya wakfu na mali amana wakati huo kwa usajili wa 0987. Tukaenda nayo insha Allah madrasa hii, wakati huo tulikuwa tuna madarasa mawili tu ambayo tulipewa na sheha wakati huo, tukaweza kujenga pembeni ya nyumba madarasa mawili, ikawa tunafundisha wanafunzi hapo baada ya kuongezeka kila baada ya muda. Lakini tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022 tukapata usajili rasmi katika ofisi ya Mufti Zanzibar kwa usajili wa 048 ambao mpaka sasa tunadumu nao, ndio tunakwenda nao Na hali ya kuwa sasa tuna madarasa matano. Vile vile pembeni palikuwa na upenu, tukauomba kwa sheha wakati huo akatupa, tukaweza kuendeleza tena majengo mengine matatu au madarasa mengine matatu ambayo yote kwa sasa hivi yamejaa wanafunzi tele na hawana nafasi ya kukaa. Kwa takriban tuna wanafunzi kama 216 wanawake na wanaume. Kwa hiyo madrasa imekuwa ni ndogo na bado tunahitaji sehemu ya kukaa wanafunzi, na bado tunarudisha wanafunzi wengine kwa sababu hiyo sehemu ni finyu kabisa. Na tulipata mwekezaji wa kutaka kutujengea jengo letu, lakini kwa sababu hatuna umiliki rasmi wa kiwanja au sehemu au nyumba ya kujenga jengo hilo, mwekezaji yule alirudi na kutuachilia takaza ya kutafuta eneo ili tutakapolipata hilo eneo ambalo linamilikiwa rasmi na Hadiyatul Islamia aje kutujengea madrasa yetu. Lakini mpaka sasa tunakwenda katika kaunti yetu tuna kiasi cha milioni 4 kama na laki 3 hivi. Tunachanga hivyo hivyo kutoka kwa Waislamu mbalimbali, mwenye uwezo wake anakuja anatusaidia. Lakini kwa ujumla tuna changamoto kubwa ya jengo ambayo inatusababishia tusisomeshe kwa uzuri, kwa sababu tuna malengo mengi tumeyaweka katika madrasa yetu. Tunataka mwanafunzi akiondoka hapa basi awe na ujuzi mwenyewe wa kwenda nyumbani, awe mwenyewe anajifundisha kama kushona, tayari amepata ujuzi huo, kama kumeme amepata ujuzi huo, kama ni seremala pia amepata ujuzi huo. Lakini kwa sababu ya ufinyu wa jengo tuliokuwa nalo hatuwezi kufanya mambo yote hayo, inatuia vigumu. Lakini kama saa hivi na dini yetu ni dini ya maendeleo vile vile, tunataka tuwafundishe watoto kompyuta, waijue kompyuta hasa, sio waijue juu juu, waijue hasa inavyotakiwa kuijua. Basi pia hatuwezi kwa sababu ya ufinyu wa jengo tuliokuwa nalo. Kwa sababu malengo mengi tunayo ya kuwafanya watoto hawa wa Kiislamu waweze kujenga mustakabali mzuri katika masomo yao ya dini, lakini katika masomo yatakayowasaidia katika dunia yao ili waende vizuri katika maisha yao.
Sawa ustazi, umesema katika madrasa yako kuna madarasa matano. Vipi, kila darasa lina mwalimu wake au kuna unakitoka kusomesha huku enda kusomesha huku? Naomba uwaambie watazamaji kuhusu hili.
Hapo nyuma ilikuwa ni tuna ufinyu wa walimu vile vile, lakini alhamdulillah kwa vile tunazalisha wenyewe hapa hapa, kila watoto wanapofikia stage fulani tunawafanya wao kuwa ni walimu wenzao, tunawaita maamiri, wanasaidia wenzao. Alhamdulillah madarasa yote matano yana walimu wake. Imenipunguzia mzigo mimi kuranda kila darasa. Alhamdulillah kwa wale madarasa ambayo wao tayari wameshayasoma wanarudi chini kuwasomesha wenzao kwa uzuri tu kama inavyotakiwa, na tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi. Kwa takriban kwa sote sote hapa tuko kama walimu 10 ambao tunafundisha hapa. Na changamoto zilizokuwepo hizo za wazazi kuleta hicho kidogo chao wanachokipata, basi tunakwenda tuna manage vizuri, tunagawana na tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi alhamdulillah. Lakini pia vile vile wapo wanaokuja ambao wana kazi zao lakini wanatamani kusomesha, basi wanakuja tunawapa masomo wanayojua, wanasomesha watoto wetu, tunakwenda vizuri vile vile alhamdulillah.
Umeelezea kwamba walimu wanalipwa chochote kitu. Hii pesa ambayo wanaolipwa chochote kitu inatokana kwenye ada ya wanafunzi wanaolipa au kuna mtu mbali ambaye analipa pesa kuwalipa hawa walimu?
Takriban pesa za walimu kama tunavyojua madrasa zote wadhamini wao ni wazazi wa watoto. Kwa hiyo hawa kile wanachokipanga katika mikutano na walimu wa madrasa ndio kile kinacholetwa. Takriban kama sisi hapa tumepanga ni 2000 mbili, lakini 2000 ile tumeikusanya kwa pamoja ikawa ni 10,000. Kwa kila mzazi kila mwisho wa mwezi analeta shilingi 10,000 kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo hicho kikikusanywa, tunatizama tumepata ngapi, tunagawana tena kila mtu angalau apate sabuni na kile kinachoweza kumkimu baada ya mwezi inshallah.
Sawa ustazi, naomba uniambie hapa wanafunzi wanaosoma katika hii Madrasatul Hadiyatul Islamia ni wanafunzi ambao wanakaa katika huu mtaa wa Kwa Alinatu au kuna wanafunzi ambao wanaotoka mbali ya Kwa Alinatu?
Ndio. Alhamdulillah katika madrasa yetu kwa sababu tumejipanga kufanya kazi. Si kama hatukuwa na kazi huko nyuma sisi walimu, kazi tulikuwa nazo, lakini kwa sababu vile mama yetu ambaye alikuwa nayo hii madrasa akashatangulia mbele ya haki, wengine tukajipunguzia majukumu, tukasema hili lengo alilolianzisha lisife njiani. Kwa tukaamua kuacha kazi zetu zote kulishughulikia hili. Kwa hivyo kwa vile tumeamua kufanya kazi, alhamdulillah tuna wanafunzi kutoka hapa tulipo, hapo watoto ambao ni wengi, lakini kutoka nje ya hapa tuna Fuoni, tuna wanafunzi kutoka Fuoni, tuna wanafunzi kutoka Kwarara, tuna wanafunzi kutoka Mwera, tuna wanafunzi kutoka Minanasini, ndio Mwera yenyewe hiyo. Alhamdulillah kwa vile tumekubalika na tumeamua kufanya kazi, basi kazi yetu inaonekana vile tunavyoitumikia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tunapata wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, tunashukuru kwa hilo. Na hapa tunasomesha Qur'ani ya matini, tuna tahfidhi, tuna fikhi, tuna sira, tuna hadithi, tuna lugha, tuna masomo mengi tarbia hizo ambayo Muislamu, na kama mtoto wa Kiislamu anatakiwa afundishwe, basi tunamfundisha masomo haya. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo.
Wanafunzi ambao umesema kuna somo la tahfidhi al-Qur'ani. Vipi katika hili somo la tahfidhi al-Qur'ani kuna wanafunzi ambao waliwahi kushiriki katika mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, ikiwa ni kama ya kanda au ya kitaifa? Vipi, walishawahi kushiriki?
Naam, katika alhamdulillah tunashukuru katika somo la tahfidhi wanafunzi wetu wanashiriki katika mashindano ya kanda na kuchuana mpaka kukaribia kuingia taifa, lakini bado haijawa bahati yetu. Na point wanazopishana ni kidogo sana tu. Tunajua kila sehemu ina bidii yake zaidi, na sisi tunazidisha bidii zaidi, inshallah pengine mwakani tuweze kuingia katika mashindano ya kitaifa. Lakini mashindano ya kanda, mashindano ya mbunge na mwakilishi, mashindano ya baadhi ya vyuo wakitualika, mote humo tunashiriki na tunapata vizuri kabisa, alhamdulillah, tunashukuru.
Ustadhi Senede, ulisema kuna baadhi ya walimu ambao wanajishughulisha na shughuli nyingine za kijamii.
Naam.
Vipi hili swala katika hii madrasa, wanapokwenda katika shughuli zao za kijamii, hapa chuoni panakuwa panabakia wanafunzi pamoja na wanafunzi wakubwa na wadogo wadogo. Vipi sasa wanafunzi wanakuwa wanasomeshwa, yani wanasomeshwa kivipi na wanafunzi hao?
Kwanza sisi alhamdulillah tumejipanga vizuri. Tuna walimu ambaye tayari wana shughuli zao, wale ni Jumamosi na Jumapili tu ndio wanakuja. Lakini kuna walimu ambao tumejikubalisha kukaa kuishughulikia hii madrasa toka asubuhi mpaka jioni, ili tuhakikishe hawa watoto tuloletewa wanapata ile elimu ya Qur'ani na elimu nyingine. Kwa kwetu sisi hatuna tatizo lolote. Kwa hiyo wale ambao wana shughuli zao, wao tumewapangia masomo siku ya Jumamosi, wanakuja Jumamosi katika vipindi vyao, wanafikisha vizuri kile walichopangiwa na wanaenda na majukumu yao. Na sisi tuliojikubalisha kukaa hapa, basi tunakwenda vizuri katika siku zilobakia, hilo alhamdulillah. Lakini maoni yangu kwa walimu wengine ambao tayari, hasa wale ambao wakienda kusoma wakirudi hawarudi tena katika madrasa, basi hii ni changamoto kubwa kuachilia watoto peke yao. Ni vizuri kuwepo na mwalimu japo mmoja pale madrasa au wawili kuweza kuwashughulikia na wale wengine, kwa sababu mtoto siku zote si mara nyingi kuweza kumuongoza mtoto mwenzake, lakini akiwepo na mtu mzima basi inakuwa ni vizuri zaidi, na yule ambaye umemwachilia lile jukumu atalipeleka vizuri na madrasa itakuwa na umoja zaidi na mashirikiano yaliokuwa zaidi. Kwa hiyo wale wanaokwenda kusoma pengine Misri au Saudia au Kuwaiti, wakirudi wasikimbilie maserikalini tu. Tumeona wengi tu wamerudi wanataka kazi kubwa kubwa, na huku chini na kuacha kuna kufa, au utasikia vyuo vimegombana kwa sababu walioachilia bado hawajawa tayari kuisimamia hii dini. Kwa sababu madrasa sasa ni mpaka mtu ajitolee, aamue sasa kwamba mimi sasa nataka kufundisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akishakuwa tayari kupiga moyo konde, basi ataweza kwenda vizuri na atashughulikia wale wengine kwa uzuri zaidi.
Baadhi ya wazazi wanakuwa wanabezi sana kule skuli kuliko chuoni. Na una ushauri vipi kuhusiana na hawa wazazi ambao wanabezi sana kule skuli kuliko madrasa ya Qur'ani?
Mimi kwanza wito wangu kwa wazazi, kwanza wazazi na walimu ni kitu kimoja. Wasichukulie kwamba mwalimu ndo basi nishamtupia mtoto ndo basi ni mlezi tu. Kwa sababu jukumu la kusomesha ni jukumu la mzazi mwenyewe. Sisi tumejitolea kuwasaidia kwa sababu hawana ule muda wa kuwasomesha watoto wao, hasa elimu hii ya Qur'ani. Elimu ya skuli tunajua toka zamani imejengewa mazingira mazuri na serikali, watu wanapeleka watoto wao, hawana wasiwasi wowote. Lakini elimu ya Qur'ani ambayo ni ile itampa faida katika dunia yake na akhera yake, pia wazazi wanakuwa wanaiacha sana. Sasa wito wangu hasa kwa wazazi, tusibezi sehemu moja. Lazima tuwe sawa sawa, kwa sababu elimu yoyote ni hapa duniani, akhera kuna kwenda malipo. Kwa hiyo mzazi amshughulikie mtoto wake aipate elimu hii ya dini kwa sababu ya swala zake, funga zake na miamala mingine ambayo anatakiwa aishi nayo katika dunia. Lakini pia mzazi vile vile amshajihishe mwanao asome masomo ya skuli kwa sababu yatampa faida katika dunia yake vile vile, katika mambo ya kufanya kazi, pengine daktari, pengine ni mwalimu, pengine atakuwa ni engineer. Hayo yote yamo katika Uislamu wetu na yote yamo katika vitabu. Kama mtoto anadumu katika madrasa akavisoma vitabu vyote, basi atapata faida ya elimu zote mbili, ya dunia, tunasema ni ya dunia na tunaosema ni ya dini. Lakini pia katika swala la kuchelewesha ada, kwa kwetu sisi kwa sasa hivi kidogo alhamdulillah limepungua. Huko nyuma tukibishana kelele sana. Sasa hivi wamebaki wale wazazi ambao ni watukutu. Si kama wengine hawana uwezo, ni basi tu ndio ile tuseme ndo tabia yake au kilema chake. Kwa sababu ni mwalimu wa chuoni anachukulia vile vile zamani kwamba mwalimu zamani alikuwa halipwi, na si kweli kwamba alikuwa halipwi. Zamani ilikuwa ni watu wanajitolea. Pengine mwalimu ana shamba, watatolewa watoto ndo kalilime shamba, wapalilie, wapande, atatekewa maji mwalimu, atapelekewa chakula na baadhi ya wazazi pale kama mchele au muhogo, atapelekewa kitoweo.
Sasa ile imeondoka, wazazi wengi wakaona kwamba mwalimu alikuwa halipwi, lakini si kweli. Mwalimu ni kweli alikuwa hapewi pesa ya kukidhi, lakini wazazi walikuwa wakimshughulikia, babu zetu sisi na bibi zetu wakimshughulikia mwalimu akipata kile ambacho kinamsaidia katika mahitaji yake. Sasa leo tumegeuka, ni ulimwengu wa pesa sana, na kama hakuna pesa huwezi kufanya lolote. Hata tukienda katika zakatul fitri hii, mtu ukimpa mchele tu atakwambia mchele wenyewe hauna kitoweo, mwanangu hana nguo, basi unakuta bora umpe pesa kuliko kumpa yale mahitaji yenyewe, hasa kama mchele au jambo jingine. Kwa hiyo pesa ndio inayometa sasa hivi vijana wanasema. Kwa hiyo mzazi huyu ambaye anachelewa kulipa ada, inakuwa hichi ni kilema chake na kule kutaka kuhangaishana na mwalimu na kumtia ubaya mwalimu. Lakini sisi tunawaambia wazazi hivi tusifanye. Hawa watoto ni wetu sote, na kumsaidia mwalimu hicho mlichokubaliana katika vikao, basi ni kumpa wepesi mwalimu na kujisikia raha na furaha, japo ni kidogo, hakikidhi vile kikubwa, lakini ukishampa kwa wakati, mwenyewe anajisikia furaha, anajua kama ana familia yake, niifanye vipi, niende vipi na hichi nilichokipata. Kwa hiyo wale ambao bado walikuwa ni wazito au bado wanafanya maskhara katika jambo hili, basi waache maskhara hayo, wapeleke kilichokubaliana na walimu kwa wakati, ili mwalimu naye apate kujisikia raha na furaha na kuwafundisha watoto wetu kwa uzuri. Na hii ni dhima, mtu asijezania makubaliano haya, hili ni deni. Kama mzazi hajalilipa hili, basi mpaka kiyama atakuwa na deni, kwa sababu kamnyongesha mwalimu katika kumfundisha mwanawe, lakini mwalimu hana la kufanya, na hii ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hana budi isipokuwa anamfundisha yule mtoto kile ambacho ametaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tumfundishe mtoto yule, kwa sababu man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu khair, yule ambaye amejifunza Qur'ani na akaifundisha ni bora kuliko mwingine. Na sisi watoto wetu tunataka wapate elimu iliyokuwa bora, waijue Qur'ani, waje waifundishe kwa watoto wao, kwa watoto wenzi wao vile vile, na wasije wakaichukia hii kazi. Maana hapo katikati kazi ilikuwa inachukiwa, lakini sasa hivi kidogo inarudi, wazazi wanajua ule ukweli kwamba mwanangu akiwa madrasa basi ana usalama zaidi kuliko akiwa sehemu nyingine. Japo na mabaya mengi yaliyopandikizwa hapo katikati kuhusiana na wale ambao walivamia madrasa, watu ambao hawakuchunga, lakini sasa hivi alhamdulillah uchunga uko mzuri, mambo yanakwenda vizuri, na baadhi ya wazazi bado wanapata imani kwamba sehemu salama ya kukaa mtoto wake ni madrasa na anakuwa hana wasiwasi wote. Kwa hiyo hapa tukishirikiana kwa pamoja na tukasimama vizuri, basi naamini watoto wetu watapata elimu iliyokuwa njema ya dini na dunia yao, na itakuwa kheri katika maisha yao.
Mtazamaji wa Jahazi Online TV, na hapa moja kwa moja tupo katika Almadrasatul Hadiyatul Islamia. Unaambiwa talabul ilmu walau bisinni, tafuteni elimu kwa umbali wowote, japo ni wapi, China. Kwenye neno la Kiswahili linakwambia sadaka inaanza nyumbani. Tulimsikia Ustadh Sened ambaye ni mwalimu mkuu wa Madrasatul Hadiyatul Islamia akitoa changamoto katika madrasa yake. Changamoto tumeisikia vizuri, amejitosheleza maneno yake, lakini tunatakiwa kutoa sadaka na sadaka inaanzia nyumbani. Tunatakiwa tuwasaidie hichi chuo ili kiweze kuwa kikubwa na kutimiza malengo ya walimu hao pamoja na wanafunzi wanaojifunza katika madrasa hii. Ulikuwa nami mtangazaji wako wa Jahazi TV, naitwa Zainab Ali. Usikose kuangalia vipindi vingine vinavyofuata katika Jahazi TV. Safiri nasi.
Jahazi TV.